Hadithi hii ndugu zangu ameipokea Imamu Muslim kwa nambari 1480. Fatima bintu Qais aliachwa na mume wake. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, idha halalti faadhinani, faadhinani, utakapomaliza eda nijulishe. Anasema faadhantuhu. Ile siku anamaliza eda Bibi Fatma bintu Qais, masahaba watatu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo hiyo walipeleka posa. Posa ziligongana, ili hali kila mmoja hajui kama mwenzake alipeleka posa. Mama yule alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nimeposwa na Muawiya ibn Sufyan, mwandishi wako wa wahyi. Nimeposwa na Abu Jahmin, so Abu Jahal, Abu Jahal kwa lam, Abu Jahmin kwa mim, na watatu Usama ibn Zaid, na hawa ni wanafunzi wako. Sijui nani mwenye kheri nami. Ya Rasulullah, nisaidie, nichagulie nani anaifaa kwa mume wangu. Sikiliza sasa, sikiliza wewe mwanaume wa daa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, amma Muawiyatu, anaanza kumchagulia sasa. Amma huyu sahaba wangu Muawiya, farajulun tarib la mala lahu, ni hohe hahe, pangu pakavutia mchuzi, kula yake tabu, asikuoe huyu, tunampiga chini. Mtume anampiga chini huyu. Ndio maana nikaja na mada inayosema Ijumaa iliyopita, haifai kuongeza mke wakati huna uwezo wa kumlisha na kumvisha, na dalili nazo nyingi katika hilo. Amma Muawiya farajulun tarib la mala lahu, ama huyu Muawiya hakufai, ni mtu hohe hahe, kula yake tabu, yeye mwenyewe kula yake tabu, hawezi huyu, sikuchagulii, sikushauri ya kuoe. Wa pili, wa amma Abu Jahmin, amma huyu kijana wangu mwanafunzi wangu Abu Jahmin, farajulun darabun linnisa, ni piga piga huyu. Riwaya nyingine, la yadau asahu an atiqihi, anatembea na fimbo muda wote, ni chapa chapa, wanapiga wanawake. Sikushauri uolewe naye. Salamu hizi ziende kwa Mataison wa ndani, nje wanajua wenyewe wanakuwaga nani kwa kuwapiga piga wake zao. Kwa hiyo mtu wa pili Mtume anampiga chini ni huyu mpigaji, piga piga huyu. Uwezo wa kukulisha kumudu maisha anao, lakini mpigaji huyu sikushauri. Walakin Usama, lakini ninakuchagulia Usama. Mama kumbe bwana hakumpenda Usama sana, akainama. Usama kafanya hivi tu. Mtume anasema mimi si ndo najua maslahi yako, kubali kuolewa na Usama kwa taa ya Allah na mtume wake. Kweli mimi leo tujui mbele kama anavyojua Allah na anavyomfunulia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama akakubali kuolewa na Usama. Pointi yangu nini? Hohe hahe, mzee wa kupiga ndefu, Mtume kampiga chini, akasema huwa anapiga sana ndefu huyu, atakupigisha ndefu huyu. Na yule mwingine mpigaji, hao wote na wapiga chini, olewa na Usama. Ndugu zangu, nihitimishe na hadithi mbili zilizoenea mitaani. Hadithi ya kwanza, kuna mtu alikuja kwa Bwana Mtume akalalamika maisha. Bwana Mtume akamwambia oa. Akaoa. Akasema, ya Rasulullah, moja haikai, mbili haikai, nanga inapaa, namwacha huyu binti. Akamwambia hapana, ongeza wa pili. Akaongeza wa pili. Mambo yakawa mabaya, Rasulullah, jahazi linazama, ongeza watatu. Ya Rasulullah, akaongeza watatu. Wanne, ya Rasulullah, na wapiga chini wote wanne. Eti wanne akapata idea, akasema twende Wakakaa kikao, wanne ndo kaitisha, ndio mwenye akili kuliko wote. Yaani mume ana akili idea hiyo ya kukusanya kuni, mke wa kwanza ana akili, wa pili ana akili, wa tatu ana, wanne ndo mwenye akili. Twendeni porini tukachume nini? Kuni. Wakachuma kuni, wakauza kuni, wakawa matajiri wakubwa. Hadithi hii al-Imamu Dhahabi katika Al-Mizan ameikataa, Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani katika Al-Lisan ameikataa, Al-Imam Ibn Hibban anasema si hadithi inayopaswa kufanyia hoja. Kwa nini? Katika sanadi yake kuna Ibrahim Ibn al-Munzir au Mundhir, huyu hapaswi kufanywa hoja, hategemewi katika mapokezi ya hadithi. Hadithi hii inapingana na aya inayosema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Yani huyu mke wa kwanza akashindwa kumudu, eti Bwana Mtume anamwambia ongeza wa pili. Ni kumbebesha mtu asiyoweza kuyabeba, na Allah anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, na ikaja illa ma ataha. Lakini hadithi hii pia inapingana na aya iliyosema walyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi, wajizuilie na maovu na machafu wale waliokosa uwezo wa kuoa mpaka pale Allah atakapowafadhilisha kutokana na utajiri wake. Lakini inapingana na hadithi sahihi katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 1400 iliyosema man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, mwenye kuweza katika nyinyi aoe na asiyeweza afunge. Kwa hivyo hadithi hii msiitumie kama vile ndio kutafuta misifa hapa mjini. Hii hadithi haikubaliki. Hadithi ya pili ambayo ni sahihi ameipokea Imam al-Bukhari, hadithi ya sahaba. Nianze kisa kwa ufupi. Mtume alikuwa anatoka na msafara, mama mmoja akamsimamisha njiani, ya Rasulullah, nimejitoa zawadi kwako nioe. Mtume naye sallallahu alaihi wasallam alikuwa na choice zake kama binadamu, fankihu ma taba lakum minan nisa. Mtume hakuvutika na yule binti, au pengine alikuwa hana fursa hiyo, akainama tu, na alikuwa na haya kweli kweli, subhanallah, kuliko mwanamwari bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameinama sasa, siwezi kusema sitaki na nitakuoa, hawezi kusema. Sahaba kaamua kuokoa jahazi, ya Rasulullah, nipe mimi huyo kama mhitaji. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda katafute mahari. Kazunguka akarudi, Rasulullah, sina chochote, msafara umesimama shekh, na binti amekomaa anataka mume. Kama uwezo wako unaruhusu wa kulisha na uwezo wako unaruhusu kila aina uwezo, ongeza wa pili, wa tatu, wa nne, na ufanye uadilifu. Kama uwezo hauruhusu, ukimshindisha na njaa, baba unachuma madhambi. Hadithi umezisikia mwenyewe. Akasema, ya Rasulullah, sina zaidi ya shuka langu hili. Mtume akasema, shuka lako tunalifanyaje? Ukimpa yeye uso unabaki uchi wewe. Akamwambia, idhhab waltamis walau khataman min hadid, nenda katafute hata pete ya chuma. Bwana mkubwa akarudi, hata pete ya chuma alikosa. Mtume du, kwa lugha ya sasa du. Hakusema hivyo, msije mkakata mkasema kasema mtume kasemaga du. Kwani du mtume anajua Kiswahili? Akasema, una chochote katika Qur'an? Akasema ndio, sura fulani sura fulani nimehifadhi. Ahafidhtaha an dhahri alghaib, umehifadhi sura zote hizi kwa ghaib kichwani? Akasema ndio. Akasema, bibie, na kuozesha mume huyu na mahari yako ni hii Qur'ani. Sasa vipi mtume, mtu hana uwezo alafu anamuozesha? Na shehe anatuambia tusiongeze, watokea usiku, shehe watokea usiku, si ndio hivyo eh? Mtume sio anawajua wanafunzi wake, si anajua hali zao, si anajua vipato vyao. Mtume anamjua sahaba yule, uwezo wa kumudu kulisha na maisha anao, alichokosa mahari. Na kilichokuwa kinahangaikiwa hapa ni mahari. Usitafute upenyo kupitia hadithi hii. Baba, umenielewa? Mmenielewa jamani? Naam. Kwa hiyo Mtume alipomwambia hivyo, manake shida ilikuwa ni mahari. Na hata hapa mjini Dar es Salaam vijana wangapi wanakuja na kuomba mahari, na ukimuuliza Sasa shekhe, kama mahari huna ya mengine inakuwaje? Kwamba shekhe, asbabi ninazo za kuweza kumlisha na kumvisha, isipokuwa ule mzigo mkwapuo ule milioni milioni nusu unanipa taabu. Kwa hiyo maanake ukimsaidia ataoa, na akioa anamudu kumlisha mke wake. Na sahaba huyu shida yake ilikuwa ni mahari, haikuwa kulisha na kuvisha. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma laqad kathura al-a'da'u fanajjina, Allahumma laqad kathura al-hussadu fahfadhna, ihfadhna min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina wa min fawqina, wa na'udhu bi'azamatika an nughtala min tahtina. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah awatengenezee ya kwenu yote. Kila ambaye amechelewa kwa namna moja ama nyingine, pengine ya kwake yameharibika, Allah amtengenezee hapa duniani yote na akhera. Baada ya swala tuna Sheikh Ali Kadogo, mmoja katika wahadhiri wakubwa katika nchi yetu. Naomba tusitoke tumsikilize, ametuletea ujumbe gani wa sala.